Ndugu zangu, nilisema kwamba leo nitatumia muda mchache kuweza kuelezea vitu vinavyotokea kwenye TRA Airport. Kwa namna moja au nyingine, Watanzania tumewekwa kwenye wakati mgumu sana, wakati mgumu sana wa kuweza kupata hata vitu kutoka kwenye nchi za wenzetu. Kwa mfano, umesafiri umeenda China, unataka kununua vitu kwa ajili ya familia yako, vitu kwa ajili ya watoto wako. Ushuru unaokuja kutozwa hapa ni nusu ya hela ambayo umenunulia hivyo vitu China, kwa mujibu wa afisa tena in charge wa TRA pale airport. Na nataka niseme kitu kimoja, ni kama TRA airport hawajui wanachokifanya. Aidha wanajua ila wana act kama hawajui, kwa sababu mimi nimefika airport, wao wananiambia, wananiuliza mimi tena, mimi huyu huyu kwamba hizo nguo umenunua shilingi ngapi ngapi, ili ndo wapige hesabu ya kodi. Mimi nilijua kama vitu viko kwenye system, labda wangeuliza risiti, wangeuliza nini, bila kuonesha risiti, bila nini, unasema tu nimenunua dola mbili mbili, nimenunua dola moja moja. Wanakuuliza ziko pisi ngapi, unaambia ziko pisi 50. Wanapiga 50 mara dola 2, au kama unasema dola 10 mara dola 10, and then wanakuja kukupiga huo ushuru wao asilimia 50. Kwa kama vitu umenunua vitu vya milioni 10, ina maana utalipa ushuru milioni 5. Kama umenunua vitu vya milioni 2, utalipa ushuru milioni 1. Sasa mpaka mtu unafikia unashangaa. Mimi sifanyi biashara, nimenunua vitu kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kuweza kuwabariki wakati huu wa sikukuu, mwaka mpya waweze kuvaa wapendeze. Lakini sasa TRA mnakuja kuniuliza tena mimi mwenyewe kwamba umenunua hivi vitu shilingi ngapi ngapi, umefanyaje? Sasa kama mimi nataka kukwepa kodi, sinasema tu nimenunua dola moja moja. Ila nadhani mnajua, lakini mna act kama hamjui mnachokifanya. Lakini cha pili ambacho nimekigundua kwa TRA pale airport, kuna ubaguzi. Aidha labda nilikuwa niko wamenitarget labda, kwa sababu vitu nilivyonunua mimi nilikuwa na mabegi matatu, Mwijaku alikuwa na mabegi matatu, wote tumeenda kufanya shopping kwa pamoja, lakini Mwijaku kapita, mimi nikakamatwa, nikaambiwa nilipe kodi. Sikutaka mabishano, nilisema nilipe ili nijue ni kodi gani wanaotozwa Watanzania wakipita hapa na vitu vyao. I say ni asilimia 50 ndio niliotozwa, kwa sababu niliulizwa nikataja bei ya vitu nilivyonunua, nikaulizwa ziko pisi ngapi, nikataja ziko pisi kadhaa, wakapiga ile bei mara hizo pisi, and then wakaja wakakalculate wakanipa asilimia 50 natakiwa kulipa kodi. Kwa kama vitu ni vya 340,000, ina maana utalipa kodi 170,000. Sasa hii nimegundua ndiyo sababu inayopelekea wafanyabiashara wanapandisha sana vitu bei, na Watanzania wanajikuta kitu ambacho wangekipata kwa bei ya chini wanakipata kwa bei ya juu sana, kwa sababu ya mambo wafanyabiashara wanayokutana nayo katika mamlaka ya mapato TRA. Mimi nimeshuhudia airport, sijui hizo sehemu zingine, kwa sababu kama mtu alinunua nguo dola 10 huko labda China au Uturuki, akaja hapa ukampiga ushuru wa hiyo nguo, kila nguo moja ya dola 10 ukaipiga ushuru dola 5. Ina maana kama mtu amenunua nguo moja 20,000, kila nguo ukaipiga ushuru 10,000 10,000, ataachaje kuja kupandisha bei huku kwa Watanzania? Na hiyo imenikuta mimi ambaye sifanyi biashara, nimesema ni nguo za za watoto wangu, watoto ambao nimemuonesha mpaka na picha na kila kitu. Akasema zawadi yoyote kwenye nchi hii inatozwa ushuru. Yule in charge ndio nilikuwa naongea naye. Ukinunua zawadi yoyote kwenye nchi hii lazima itozwe ushuru. Sasa mimi najua ushuru unapokuwa mkali kiasi hichi, watu wengi huwa wanatengeneza mifumo ya kutafuta namna ya kuweza kukwepa ushuru. Na watu wengi wananiambia, oh, Baba Levo, kata lebo, sijui toa mifuko, ondoa lebo zote, nguo zisionekane mpya. Sasa nikasema mimi nawapelekea watoto wangu nguo, nawezaje kukata lebo nguo zisionekane mpya? Yaani inaonekana watoto wangu nimeenda kuwachukulia mitumba. Ushuru ukiwa mkali kiasi kile, watu lazima watafute mbinu ya kuweza kukwepa ushuru. Mimi nimelipa ushuru kwa mujibu wa sheria, lakini nadhani sheria hii inapaswa iangaliwe zaidi kuona namna ya kuweza kuwasaidia Watanzania waweze kupata vitu kwa bei ambayo itakuwa imepoa kidogo, lakini vinginevyo hii ni hatari. Hii ni hatari sana. Na wafanyabiashara wengi, wakati nataja bei za vitu huko, wakati niko Uturuki, wengi walikuwa wanasema unataja bei, unajua sisi tunalipa kodi, tunalipa nini na nini. Na mimi nikasema lazima niende nikajue, je, ni mfumo wao ukoje? Lakini huu mfumo ni hatari. Kwa hiyo mtu Mtanzania akienda kasafiri nje asibebe chochote. Usibebe chochote, kwa sababu kitakachokukuta ukishafika hapa Tanzania utalazimika kulipa ushuru 50% ya zawadi ambazo umewabebea ndugu zako, rafiki zako na watu wengine kama wewe. Mimi nadhani cha msingi TRA ingewekeza nguvu kubwa zaidi kwa watu ambao wako wanauza kwenye maduka, wanafanya biashara tayari. Kule ndo wangewekeza nguvu kubwa kwamba mzigo uliingia kama zawadi, kwa nini umeenda kuufanya kuwa biashara? Lakini kwa hivi kama tukibeba kazawadi kokote kanatozwa hela, hiyo kwa kweli ni hatari. Mimi nimelipa, Mwijaku kapitisha pale begi tatu zimeingia moja kwa moja. Tatizo ni nini? Kama kweli sheria ni msumeno, sinakata kote kote, si tulipaswa wote tulipe kama tunalipa? Lakini inawezekana labda walimtarget babake na Levo, lakini kiuhalisia ukweli ndio huo. Kodi nilolipa ni 50% ya pesa nilionunulia zawadi watoto wangu. Mimi ya kwangu alikuwa ni hayo, na kuna baadhi ya watu wanasema, Baba Levo ulikuwa unasema vitu bei ndogo wamekukomesha. Hapana, sisi wote ni Watanzania na sisi wote likimuumiza huyu linamuumiza, kwa sababu ukimuumiza mfanyabiashara yeye anakuja kuumiza watu mtaani. Umeelewa vizuri? Kwa kuna baadhi ya wafanyabiashara wanazikuta wameshatengeneza mfumo system, labda wakifika pale vitu vinapita pita na nini, au lazima waukumbatie mfumo ili wafanyabiashara wengine wabanwe, wao wa penetrate, umeelewa, wao waweze kupenya. Lakini kiuhalisia hii kwa mimi nilivyoiona sio sahihi kabisa, sio sawa, lakini nimelipa kwa mujibu wa sheria. Kwa kama ni sheria, wabunge mpo, viongozi wetu mpo, tunaomba mjaribu kuwapunguzia machungu wa Tanzania. Watu wanaishi maisha magumu mtaani na bado hata hivi vitu vidogo vidogo bado vinazidi kuwakandamiza zaidi. Nashukuruni kwa hayo machache.